One Piece in Town kama anavyojiita yeye Irene Uwoya, na hii leo Best TV tunaiangaza historia yake ya One Piece in Town. Irene Uwoya, jina lake kamili yanaitwa Irene Pancras Uwoya. Amezaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1988. Hivi sasa ana umri wa miaka 33 akielekea 34. Jina lingine ambalo anafahamika kwa jina la Oprah baada ya kucheza filamu ya Oprah mnamo mwaka 2008 iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Alicheza na kina Steven Kanumba, lakini pia Vincent Kigosi ama wengi humuita Lei. Uwoya alianza shule ya msingi Mlimwa, kisha akahamia shule ya Bunge iliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya elimu ya upili, na baadaye akajiendeleza sehemu moja inayoitwa Greenville jijini Kampala, Uganda kwenda kuendelea na masomo. Miongoni mwa orodha ya wanaume ambao alishawahi kuwa nao kwenye ndoa ni Cyprus Hamad ambaye waliweza kuachana, lakini pia Dogo Janja. Kwenye mwezi Oktoba mwaka 2017 habari zilitapakaa katika mitandao mbalimbali nchini Tanzania kuwa Uwoya anaolewa na Dogo Janja, msanii wa hip hop hapa nchini Tanzania. Na siku kadhaa mbele, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Uwoya alithibitisha kuolewa na Dogo Janja, na hapo Dogo Janja akawa ana play ile nyimbo ya nikupeleke Ngarenaro mama kwa mama yake Janjaro mama, namna hiyo. Kwa hivyo ndivyo sherehe iliweza kufana kweli kweli, na akaweza kupelekwa kule Ngarenaro, lakini bahati mbaya ndoa yao haikufanikiwa kudumu na wakaweza kuachana wawili hao. Licha ya kuachana wawili hao, lakini hapo awali Irene Uwoya alikuwa tayari ana mtoto wake mmoja. Sasa tuangaze kidogo safari yake ya kuwa Miss Tanzania. Irene alishiriki kwenye mashindano ya Miss Tanzania mnamo mwaka 2006 2007, na hapo alifanikiwa kushika nafasi ya 5. Kwa hivyo aliweza kujitahidi kweli kweli kufika nafasi ya 5, basi ni miongoni mwa washindi. Sasa tuziangaze movie chache kati ya nyingi ambazo amewahi kuzicheza Irene Uwoya. Moja kati ya movie ambayo iliweza kumpa umaarufu ni ile ya Oprah ambayo ilifanya vyema kweli kweli, lakini movie nyingine inajulikana kwa jina la Safari Yangu. Humo ndani aliweza kucheza na mkali Bwana Gabo Zigamba. Lakini moja ya movie nyingine ambayo ilimpa umaarufu kweli kweli Irene Uwoya inafahamika kwa jina la Doa la Ndoa. Hizo ni baadhi ya movie chache kati ya nyingi ambazo ameweza kuzicheza One Piece in Town, ama wengine husema kwamba Irene Uwoya. Namna hiyo. Hizo ndizo baadhi ya movie ambazo amezicheza na kuweza kufanya vyema kweli kweli hapa nchini Tanzania, na watu wakaweza kumfahamu. Na hivyo kuna wakati aliweza kuibiwa ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kupambana kweli kweli na kuweza kurejesha, ambapo ulikuwa una followers wengi kweli kweli ama wafuasi wengi kweli kweli, kitu ambacho kwa hapa nchini Tanzania lakini duniani kote followers hao ni dili. Ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa kweli kweli hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni historia fupi ya mwigizaji Irene Uwoya, na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.